Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwenye Qur'an limetumika zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema badi'u samawati wal ardh, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwanzilishi mpya, mwanzilishi wa kwanza, kwa sababu badia ni neno ambalo linatokana na badia. Ukitaka kulichambua kwa kulifanyia ishtiqaq, litakuwa linatokana na neno badia, yabdi'u bid'ata. Sasa badi'u ni muhunzi ambaye anatengeneza jambo bila kuiga, alladhi yaqumu bi'amali shay'in bighairi mithali lahu sabiq, ni mtu anayefanya kazi ya kutengeneza kitu bila kuiga kwa mtu mwingine. Utengenezaji wa Mwenyezi Mungu, hatukufaradhisha sheria hiyo, ma katabna alaihim, sisi hatukuambia kwamba mkitaka kuishi basi msioane, hatukusema hivyo. Wala hatukusema kwamba msioane kwa sababu msipooana mtakuwa wacha Mungu wakubwa, hatukusema hivyo. Wao walidhani wakifanya hivyo watakuwa wamepatia. Sasa hawakufanya vizuri kwa sababu hayakuwa maelekezo yetu. Asema illa ibtighaa ridwanullah, wao walifanya hayo mambo wakifikiri wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini fama raauha haqqa riayatiha, hawakupatia. Ilikuwa ni kosa baya kwamba bwana wewe usioe, ukioa utaleta shida, ili uwe mcha Mungu basi ukae hivyo hivyo. Lakini maumbile yetu sisi yanakataa mwanaume kukaa bila mke au mwanamke kukaa bila mume. Sisi hawa watu lazima waoane, ndivyo alivyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tunaweza kuoana. Sasa ukiamua kwamba hutaki kuoa, hayo ni kwako mwenyewe, lakini mfumo wenyewe unasema tuoane, alitokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale waliofanya vizuri tumewapa malipo yao. Kwa ule uzushi wao ulikuwa uzushi mzuri, basi tunasema hiyo ilikuwa bid'atun hasana, kwamba walianzisha mpango mzuri, kwamba wakati mwingine mtu akijilinda vizuri basi anaishi vizuri, ingawa hakupatia. Wale waliofanya vizuri, faataina alladhina amanu minhum ajrahum, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu sisi tumewapa malipo yao kwa ukamilifu kabisa. Bahati mbaya sana ni kwamba wakathiru minhum fasiqun, wengi waongo ni watu wanatoka nje ya taa. Hii ni aya nyingine ya pili ambayo naikumbuka vizuri kwamba linatajwa neno hilo ndani ya Qur'an pia. Kwa hiyo ni neno letu vile vile, na tupate woga kwamba kulitumia hili neno kama ukakasi, hili ni la kwetu sisi tulitumia. Kwa hiyo hata kama tunafanya maulidi tunasema tu hii ni bid'atun hasana, kwamba hii ni bid'a lakini nzuri, sio mbaya. Ingekuwa mbaya tusingekuja hapa. Bali sisi watu wazima kabisa kama hivi mashehe tuje kukaa kwenye jambo la haramu, haiwezekani.
Ukiona tumekaa hapa, basi jambo hili kisheria halina shida, liko sawa, ndio maana tumekaa hapa, tunahalalisha. Kwa hiyo hata ukisema bwana, mimi nimemuona Sheikh Hassan kwenye Maulidi Rubuga, basi unapata hoja kwamba kumbe na yeye alikuwepo, ni jambo zuri. Sasa usipate uoga. Ndio nasaha zangu za leo kwamba tutumie hili neno pia kama ni neno letu la Kiislamu, kwa sababu sisi pia tumeonywa na Mtume kwamba tusifanye mambo ya kuzukazuka. Yako mengine yanazuka, na ndio hayo inakuwa ni mambo yanayozuka, lakini ya hovyo, sio mazuri. Ndio yale aliyosema Mtume, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Mtu akianzisha jambo ndani ya hii dini yetu ambalo halifuati hukumu yetu, jambo hilo linamrudilia mwenyewe, lake mwenyewe. Maana ukilifanya likiwa nje ya mstari, hilo litakuwa la kwako mwenyewe, lakini ukilifanya ambalo liko ndani ya mstari, ila kwetu, la dini yetu. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo likawa ndani au ukafanya jambo likawa nje. Sasa hili tunalolifanya hapa ni jambo liko ndani. Kwa hiyo tunasema hii sio bid'atun madhmuma, hapana, sio bid'a mbaya, wa innama hiya bid'atun hasana. Hii ni bid'a nzuri ambayo tunaweza kuifanya na wala tusipate madhambi, tutakuwa tunapata thawabu. Ama kuweka ila kwamba kwenye maulidi watu wanafanya maasi. Sasa hii maasi wanayofanya ndani ya maulidi au nje, kuna tofauti kufanya maasi nje na ndani. Wale wanaofanya maasi ndani hapa hatuwaoni, hapa tunaona ni watu wamekaa wanamswalia Bwana Mtume, hapa imesomwa Qur'ani, hapa amesimama mtu kutunasihi, hapa imefanyika mambo yale yote ambayo yanahusika kisheria. Hatujapata kumuona mtu hapa amefanya jambo baya ndani ya hafla hii, na wala hakuna aliyekwisha kuona hapa mtu anafanya jambo baya. Ama kutumia maulidi kama dharia ya kufanya makosa mtu, hili jambo la kawaida. Watu hata Maka kwenye kutufu wanachanganyika wanawake na wanaume, na kuna wengine wanashika makalio kina mama, yuko kwenye Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta la sharika laka ana abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka Allahumma mujibati rahmatika na napiga mzigo kidogo nataka kula. Kwa hiyo hili haramu. Kuna mtu anasema anakwenda msikitini mwezi wa Ramadhani kusali tarawih, alafu anakata kula. Tarawih haramu? Haiwezekani. Hauwezi ukatoa hukumu hivyo. Ndio maana tunakataza sisi, usiwe unatoa hukumu kama hujui. Subiri kidogo, jifunze uone namna hukumu zinavyotengenezwa na kutolewa. Na hukumu ala shay'in faru an tasawwuri. Ukitaka kutoa hukumu ya jambo ni lazima uwe unajua kile kitu chenyewe unachokitolea hukumu. Sasa huwezi kuweka ila kwenye jambo ambalo halina mahusiano, kwamba bwana hii bwana haiwezi kuwa safi, kwa sababu wanawake wako mle, wanaume wako mle, na inawezekana kuna mipango ila baadaye huwezi kuharamisha hivyo kwa sababu tu ya kudhania kwamba kuna jambo kama hilo litakafanyika. Kwa ni jambo zuri, hakuna wasiwasi, lifanyike kwa upana mkubwa.
Sallu ala Taha.
Kisema kwamba bwana wewe tupe dalili ya kusoma maulidi, unaniomba tena mimi au mimi ndio nikuombe wewe? Kwa hiyo hoja hapa sio wewe unataka dalili kutoka kwangu ya kusoma maulidi, wewe ndio nipe dalili inayozuia watu kusoma maulidi. Au nakosea kusema hivi? Kwa sababu sisi kwenye kanuni zetu za kiusuli fiqh ni kwamba ikitokezea mfano jambo halikutolewa hukumu ya uharamu wake, ndio dalili ya kuwa kwake halali. Idha lam yakun hunaka dalilun ala hurmatihi fahuwa dalilu ala ibahatihi. Ukiona hakuna dalili ya kuharamisha jambo, huwa ndio dalili ya uhalali wa jambo lenyewe. Sasa wewe tupe hata hadithi maudhui au dhaifu inayoharamisha maulidi, inakataza kabisa kwamba la taqra'u al-maulid innaha bid'atun wa dalalun kabir. Tuisome hiyo tuione, rawahu Ibn Asakir au nani, tuone. Hakuna hata kidogo. Basi tunaona ni mambo yanayofanywa na watu wengi wakubwa, hata masahaba kwenye salafu saleh. Ukisoma kwenye vitabu vyetu mbalimbali, ukisoma Siyarul A'lam an-Nubala, utakuta mambo kama hayo yamefanywa, watu wakitafuta siku ya kumswalia Mtume. Tuifanyeje? Tufanye Jumamosi, siku ya Sabato hapana. Jumapili siku ya Manaswara hapana. Ijumaa saa Ijumaa sawa. Na ndio kwa mwenendo wa salafu salih katika maisha yao, wakisomesha watoto wao maghazi nabii sallallahu alayhi wasallam, vita vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayatuhu sallallahu alayhi wasallam, maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yote haya yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya kutopoteza hizi kumbukumbu za Mtume. Na ushahidi unaonyesha kwamba kila tunapozungumzia hadithi za Bwana Mtume, sira yake, kunakuwa kuna matokeo mazuri. Cha nilizungumza kwako Sheikh Kida, tukapata na wasilimu pale, kasikia tu maneno Mtume, bwana ndio Mtume yuko hivi, nipeleke nikasilimu. Kaja kasilimu na familia yake yote. Kuna habari ya Sheikh Kidaha.
Takbir.
Kwa hiyo sio jambo baya, ni jambo zuri. Haliwezi kuwa jambo lina baraka kubwa kama hii, linasomwa kwa upana mkubwa duniani, alafu ni jambo la haramu. Wanazuoni wote wakubwa wakubwa wanaokubali, alafu jambo limepotea. Na Mtume anasema la tajtamiu ummati ala dhalala, wanazuoni wa umati wangu hawawezi wakakaa mahala pamoja alafu eti wao wamepotea. Mimi na waungeni mkono kwamba amefanya jambo zuri, na hii Sheikh Amiri nimelipia zile, nilikuwa siji. Nimesikia maneno yenu kwamba Sheikh ajagi hapa, ajagi hapa, nimelipa, nitakuwa nakuja sasa. Nimefurahi sana. Basi kama alivyosema mtangazaji wetu, kuna maulidi nyingine inafanyika Burega kwenye msikiti wa Qiblatain Mchangani, inabidi niende tena. Kwa hiyo Sheikh Faqihi Sheikh Dabasi, nitasamehe nimesema mbele yako kidogo, lakini mbakie na mashekhe hao wamfanye mambo. Sheikh Hassan mbakie kwenye hadhara hii kwa ajili ya kuikamilisha. Kuondoka kwangu kusiwe sababu ya nyie tena mkavunjika moyo mkaondoka. Bakia hapa tuadhimishe maulidi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi najua nia zenu pia na mioyo yenu itakuwa kule na mtapata na kule pia. Itakuwa anasema inna fil madina la rijalun ma qata'tum ma salaktum wadan au aljabal illa kana qulubuhum ma'akum habasatuhum al-udhr.
Kuna watu Madina mlipokuwa mnasafiri, anawaambia Mtume, wamepita kila bonde, milima, ama nyoyo zao zilikuwa na nyie, wamezidiwa na udhuru tu. Kwa hiyo mtakuwa na nyoyo zenu pamoja nasi. Kwa hiyo inshallah tutafikisha na nyie salamu zenu. Basi haya ndio maneno yangu ya leo. Nimejitahidi kusema kidogo, karibu dakika 20, kwa sababu ni tabaruku kwenye maulidi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.